Kuna kitu mimi Mungu alinifundisha kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 16, anasema katika zile silaha sita ambazo Mungu aliwaambia watu, alisema kuna silaha ya imani. Anasema vaeni ngao ya imani. Sasa ile ngao ya imani anasema mpate kuzima mishale yote ya nini? Ya yule mwovu. Kwa kuna silaha ambayo unavaa ambayo inakuprotect wewe ile mishale isikupate. Lakini Wakorinto, sorry, Timotheo wa pili sura ya 4 anasema nimepiga vita vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimefanya nini? Sasa ni imani ipi ambayo unaivaa kama silaha na imani ipi ambayo unailinda, ambayo inatakiwa ile isichomwe mishale? Maana ile ndio inatakiwa isife. Sasa Mungu alinifundisha kwamba kila mtu ana kitu cha kwake, lakini kila mtu ana mtu atakayelinda na kusimamia kitu cha kwake. Kwa hiyo katika kila eneo ukiona watu wamefanikiwa, inategemea utawala au usimamizi ambao unakusimamia. Miti ilikuwa inatafuta mtawala, lakini ikaufuata mzeituni. Bwana uje ututawale sisi. Mzeituni kasema siwezi kuacha kutoa mafuta yangu, alafu nianze kuyongayonga. Kwa Kiingereza anasema to be promoted. Maana yake yani niinuliwe juu yenu, niache jukumu langu, niinuliwe juu yenu, ambapo kupitia mimi kuzalisha mafuta watu wanamheshimu Mungu na watu wanamtukuza Mungu. Anasema siwezi kuacha hiyo kazi yangu, nikaanza kufanya kazi mnayotaka ninyi. Sasa wakaufuata mzabibu nao ukasema a, nitabaki kwenye kazi yangu, nitasimamia kusudi langu, hata kama sitapata heshima kwenu, lakini nitapata heshima kwa kazi yangu. Wakafuata pia mtini nao ukagoma, ukasema eneo langu mimi nitasimama, sitaacha. Lakini saa walipofuata mwiba, mwiba ukasema mnataka niwatawale, basi tegemeeni kivuli changu. Sasa mwiba una kivuli, na kwa uhalisia mwiba ni, ukiusoma kwenye Mwanzo anasema laana ilipokuja kwa Adamu akaambiwa miba itakuzalia. Kwa hiyo uwepo wa mti wa mwiba kwenye maisha ya mtu ni hasara, lakini ule mwiba ulikuwa tayari kutawala. Ndio maana mwiba kwenye eneo lolote unaweza kufanya kazi. Swali ni je, kazi ya mwiba ni nini kwenye maisha? Ukitaka kujua ni aina gani ya mti unaotawala, angalia matunda. Mwiba hauna matunda. Mwiba hauna matunda na ni mwepesi sana. Ndio maana watu wanaotamani kile ulichonacho ni wengi, lakini mara nyingi sana watu watakaokupa kufanikiwa sio wale tu wanaotaka uwe chini yao, lakini ni wale ambao wamesimama kwenye nafasi yao miaka yote. Ukiona mtu ametunza uaminifu wake kwenye wito wake miaka, huyo mtu ndo kile sasa kwenye Waefeso anasema unaweza kumweka kuwa ngao ya nini? Imani. Kwa nini? Kwa sababu watu ambao wameweza kusimama tukayaona maisha yao, tukaona jinsi walivyosimamia hatua zao kwenye kazi tunayofanya, ni rahisi kuwategemea kuliko mtu ambaye ameshindwa kusimamia nafasi yake.
Ukitaka kufanikiwa, usiangalie mtu anayekubali kukusaidia, lakini angalia yeye amesimamiaje nafasi yake kwenye maisha yake. Ninasikia furaha leo, ndio maana nasema nakosa wakati mwingine ujasiri wa kuongea, kwa sababu katika siku hii ya mwisho ya kongamano letu hapa la siku 6 ambayo tulianza wiki iliyopita na leo na wiki hii pia tunamalizia, nimepata neema ya kuwa na baba yetu wa imani au baba wa kiroho katika nchi ya Tanzania. Haleluya. Hawa ni wababa ambao tunaweza kujifunza kwao, tukaiga namna walivyosimama na Mungu mpaka leo. Hata ukienda huwezi kukosa chakula. Kwa ni watu ambao wametunza maisha yao. Kwa hiyo sio miti ya miba. Miti ya miba tunaona matokeo yao. Walitawala watu lakini maisha yao hayaonekani. Lakini mzeituni utaujua, unatoa mafuta na unaona heshima ya kazi ya mzeituni. Kama ni mzabibu naona mafuta, nani mzabibu naona juice. Unaona kabisa matunda haya kiukweli una haki ya kusema wacha nikae tu kwenye mzabibu nisikae kwenye miiba. Haleluya. Kwa siku ya leo nasikia vizuri sana kuwa na baba yetu hapa. Na ninatamani angalau aseme neno. Angalau mimi naamini kabisa hatuwezi kukosa mafuta. Hatuwezi kukosa mafuta. Kama sio mafuta basi tutakunywa juice, tutapata mizabibu. Tukikosa juice tutakula tini. Haleluya. Hebu ninaomba nimkaribishe angalau aseme machache, na ninaomba usimame angalau kidogo mpigie makofi. Haleluya.
Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Amen. Tukae. Ninamshukuru sana Mungu kwa ajili ya siku ya leo kuweza kuhudhuria mahala hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Na nilipofika nimemkuta mtumishi anaongea, anahubiri. Basi nilikuwa napenda tu na mimi niwe nakaa, ninafanya nini? Ninapokea mafunuo. Lakini ninaheshimu mafuta yaliyoko juu yako. Amen. Alipokuwa anazungumza sikujua sasa nianze nizungumzie wapi, kwa sababu nimekuta wakati anatoa revision amezungumza mambo mazito sana, jinsi Farao alivyokuwa anatumia akili kubwa dhidi ya wana wa Israeli. Kwa hiyo nimeona akizungumza mambo ya kina. Haleluya. Na nikajua kwamba kama utakuwa chini ya mafundisho haya, sio muda mrefu kuna mbegu fulani itainuka ndani mwako. Kuna kitu cha uungu kitamgu. Unafahamu, tunao watu wachache sana ambao wana uwezo huu wa kufundisha. Watu wengi sana, naheshimu mimi watumishi wote, wote naheshimu, lakini kila watu wamekamata katika maeneo yao. Kuna mwingine unakuta kabisa anasema mimi ni apostle, lakini ukimsikiliza namna hii unaona ni kama mwinjilisti fulani hivi. Manake anazungumzia mstari huu mmoja, anafunga Biblia, yanayokuja ni ya kwake. Amen. Bwana asifiwe sana. Yanayokuja ni nini? Ni ya kwake. Sasa unakuta kunakuwa na confusion kubwa sana kuwapata walimu ambao wanafundisha hivi kama mtumishi wa Mungu Apostle Peter Samwel ni wachache sana. Ni wachache sana. Ninaamini ya kwamba mtayafanyia kazi maelekezo hayo.
Na maisha yako hayatabaki jinsi nini, jinsi yalivyo. Jina la Bwana libarikiwe. Na ninajua kabisa Mungu amemwita Samuel kwa wakati kama huu, Apostle Peter. Wakati kama huu ambapo kuna confusion za kila nini aina huko nje. Na watu wa Mungu, Biblia inasema kwamba mwapotea kwa sababu hamyajui nini maandiko. Hamjui maandiko. Yaani hata kama mtu ana shida fulani, mtu anamwambia tu nitakuombea nipate pesa, kutoka wapi? Mungu anazo kanuni. Haleluya. Ziko kanuni ambazo zinafanya nini? Kazi. Akili yako lazima ihuishwe, ifanane pamoja nani? Pamoja na Mungu. Mungu hatakagi watu wajinga wajinga, anataka watu wenye akili. Hataki watu wajinga, anataka watu wenye nini? Wenye akili. Na hatuwezi kukaa tu na kuangalia kwa sababu mtu anatoa pepo. Mtu anaweza akatoa pepo lakini hana sifa ya ualimu. Kwa sababu pepo mtu yote anatoa. Pepo mtu yote anatoa. Taulize pepo umetoka wapi? Hivi na hivi, hivi na hivi. Nimetumwa huku na huku. Pia toka toka toka. Anatoka tu kwa jina la Yesu Kristo. Lakini sio kila anayetoa pepo ana nguvu ya kufundisha. Sio kila mtu anayetoa pepo anaweza kukufunda wewe mambo ya ndoa. Ndoa ni kitu kingine. Na sio kila mtu anatoa pepo anaweza kufundisha masuala ya ujasiriamali. Ndio maana kanisa linahitaji mafundisho. Nilipokuwa hii revision nani alipokuwa anajaribu kurudia, na mimi kwa muda mfupi nimepata kitu kikubwa sana. Lazima akili zetu ziwe active. Mungu anasema umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, nguvu zako zote na akili zako nini. Na kitu ambacho alichokuwa anafanya Apostle Samwel hapa ni kuialert, ni kuifungua akili yako ili iweze kupambana na kila kitu ambacho kinachovuruga watu. Mimi naamini kupitia mafundisho haya maisha yako yatabaki jinsi yalivyo. Amen. Nimekuja hapa kumconfirm, sema amen. Kuconfirm. Unafahamu hii kazi ya Mungu, hii kazi ya Mungu ina kitu kimoja cha ajabu. Hata Yesu mwenyewe alipokuwa amekuja, ilibidi lazima atambulishwe. Ibidi atambulishwe. Kuna wakati alikuwa na magumu anakutana nayo, ikabidi asema jamani, Yohana alizungumza habari zangu mimi. Yohana, mnamwamini Yohana? Ndio. Sasa Yohana alizungumza habari nini? Habari zangu. Yaani aliamua kuwa silence wale waliokuwa wanapiga kelele kwa kuwakumbusha Yohana alizungumza habari zangu. Hiyo ni reference kale. Lakini siku moja alinifurahisha sana alipoingia hekaluni, akafungua chuo cha nabii Isaya, akaambia Roho wa Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari nini njema, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika na siku ya kisasi cha Mungu wafariji waliao. Ili andiko mnanielewa. Yu juu yangu amenipaka nini? Mafuta. Pale alikuwa anatambulisha ya kwamba jamani, mimi sijaja kuvuruga dini za watu, mimi sijaja kuingilia imani za watu, mimi sijaja kuingilia utaratibu fulani, mimi nimetumwa kwa ujumbe huu kuwafariji waliao waliovunjika moyo na watu kadha wa kadha kufunguliwa. Sijaja kupambana na Wayahudi na dini zao, sijaja kupambana na kile kitu. Alionyesha assignment ya kwamba mafuta nilionayo mimi ni kwa ajili ya A, B, C, D. Na aliwaambia kabisa, Roho wa Bwana juu yangu amenipaka nini? Ni akaanza kusema ni wahubiri wanyenyekevu habari nini? Kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Kisha baadaye akaambia andiko hili limetimia kwenu leo, akiwaambia jamani, sijaja kuvuruga mahekalu yenu, mimi sijaja kuvuruga utaratibu wenu wa ibada, bali ninao mzigo ndani yangu na mzigo ni huu. Sema amina. Ndio akasema Roho wa Bwana juu yangu amenipaka mafuta. Yaani kwa lugha nyingine nataka kusema kwamba Roho wa Bwana yu juu yangu kwa maana amenipa majukumu, amenipa assignment. Na assignment ambayo mimi nimekuja nayo ni hii.
Kuwafungua watu na kuwafungua watu, kuwafariji wanaolia na kadhalika, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Sasa tatizo linalosumbua sisi kwetu, hatutaki kutambua majukumu au assignment ambayo mtu amempa mtu. Tunazungumzia assignment, yani majukumu. Majukumu sio mafuta ya mzeituni. Majukumu ni agizo kutoka juu, ambayo hiyo ndio mafuta, agizo kutoka juu. Na bahati mzuri Apostle Peter anayo majukumu haya. Kama kila mmoja akihubiri ujumbe aliotumwa na Mungu, hakuna ugomvi na hakuna mashindano. Kwa sababu huyu anachopewa huyu mwingine hana, na huyu anachopewa huyu mwingine hana. Lakini kama Maboya leo atahubiri kama Peter, atatembea kama Peter, ataimba kama Peter, hakuna sababu ya Maboya kuwepo. Ile ni fujo. Sijui unanielewa hapo? Lazima uonyeshe umeitwa kufanya nini. Lakini kama mimi nitaimba kama fulani, nitatembea kama fulani, chorus hivyo hivyo, hakuna sababu, ile ni fujo. Ile ni fujo. Na hata mtu akikwambia jamani, siku hizi Roho wa Mungu ujumbe unafanana, fulani alivyohubiri na fulani sawa sawa kabisa, hapana, kuna mmoja ameiga wa mwenzake. Haiwezekani kufanana, kila mmoja anaenda na style ambayo Mungu aliyowapa. Ndio hii unakuta Apostle Peter, Mungu amempa neema hii ya kukufungua akili yako uweze kutajirika hata bila kuwekewa mikono. Hiyo ni siri. Lakini unakuta huyu akihubiri msukule, kila mmoja nini? Msukule. Huyu akihubiri hiki, yule unakuwa ni uhuni. Sasa hatuwezi kwenda kwenye jambo hilo. Hivi mnanielewa nasema hapo? Tunataka kanisa la watu wenye akili, kanisa la watu wenye ufahamu. Sema amina. Hata hao mafarao huko nje wakiona sisi wanaona hao jamaa wana akili, wana nguvu na wana ufahamu na wamesimama vema. Watu ambao anakupa ufunuo, ule ufunuo unakusaidia kizazi baada ya nini? Baada ya kizazi. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa nini nilikuwa najaribu kuzungumzia kwamba alichokuwa anaeleza Apostle ni kweli, na ninaamini ya kwamba mkiyasimamia vema hamtabaki jinsi ulivyo. Mungu haangalii tu watu wanaokuja kanisani. Kama ingekuwa watu wanakuja kanisani ndio wanapata mali, mbona walokole wangeongoza? Kuna walokole kuna watu wanakesha kama walokole kwenye mikesha. Sijui na walokole anakesha vibaya sana. Sijui unanielewa bwana? Yeye anatafuta watu wenye nini? Wenye akili, yani watu wenye ufahamu. Kama wewe huna ufahamu huwezi ukapona. Ukisha kuwa huna ufahamu ni kwamba unaweza ukapoteza mambo yako mengi sana. Mungu ameweka kanuni na semina hii, yani pamoja nimefika leo nimeona imekuja kufungua ufahamu, na ninaomba kabisa ya kwamba ufanye mpango tuendelee. Sema amina, ili walao tuje tujazane haya maufahamu. Sijui unanielewa? Ni ufahamu tu. Ndio maana Apostle nakupa big up. Hii kazi ni njema, sema amina. Na wakati wowote ukihitaji support nieleze, tunatafuta kanisa lifundishwe. Ninakueleza wazi, hii Biblia ukifuata, mtu atakwambia tu njoo hapa nikuombee utapata mlango nini na nini. We bana, Mungu ameweka vitu, sema amina. Kaa na walimu alafu angalie. Mimi naomba haya masomo yaendelee, sema amina. Yaani tunatafuta kanisa liwe na nguvu, liwe na misuli, liwe na nini? Na misuli. Na mafundisho kama haya ni machache nini? Chache sana. Ni ngumu sana mtu kusacrifice, anafundisha hapo siku sita zote, unakwenda tu unafundisha kwenye hali ya kawaida. Hao wahubiri wengine wajanja wajanja hawawezi. Hawezi, kwa sababu anatafuta nipate nini alafu niende nini. Mungu akubariki kwa sacrifice uliotoa. Sacrifice. Hiyo ni sacrifice. Na nyinyi hamna budi kumtia moyo kwenye hii sacrifice. Yaani kwa hali na mali mnaitia moyo. Sijui unanielewa hapo? Yeah, sasa kiroho ni kizuri sana.
Lakini ili uweze kufanikiwa hapa, lazima akili yako ifanye nini? Kazi. Kichwa chako kifanye nini? Kazi. Nimeshukuru sana Mungu kwa hii muktasari ambao aliotoa hapa. Ninajua utakwenda kuwabariki sana. Mwalimu wangu mmoja aliniambia, money only comes to those who are already rich in the knowledge of the law of money. Yaani pesa inakuja tu kwa wale walio matajiri katika sheria ya fedha. Sio na uwezo ukaielewa sheria hiyo mpaka unahudhuria mafundisho kama haya. Uwezo ukaelewa sheria za mambo fulani fulani, maelekezo yapo. Haya sasa, we mtu mzima unaishi na familia yako, ametoka tu mwinjilisti analukaluka tu namna hii, anaweza kusaidia matatizo ya ndoa? Si unapima maji kabla hujavuka mto, ingiza fimbo. Ingiza nini? Ingiza fimbo. Na nimefurahi pale mtumishi aliposema kwamba kumbe anawapaga na muda wa nini, wa maswali. Ni kitu vizuri sana. Kupitia maswali unajifunza vitu vingi. Mungu awabariki sana. Kwa hiyo mimi nimekuja hapa kutia signature. Sema amina. Amina. Msikilizeni mtumishi wa Mungu. Watu kama hawa ni wachache nini sana. Nimekuwa nimemtumikia Mungu, huu ni mwaka wangu wa 45. Mungu amenipa neema ya kuweza kuangalia mafundisho na kujua nani anayo mafundisho yenye uzima. Mafundisho kama haya yatakutenga wewe, yatakutenga. Kuna kitu kimoja mtumishi umegusia kimenigusa. Unaweza ukaenda hivi, lakini utakuta kwamba ile masuala ya kifamilia yakafanya nini? Ile neno ni kubwa sana. Kwa sababu kama mfano kwenye familia mtu hajafuka form 4, wewe ukijitahidi uende mpaka form 6, utaishia ulevi, utaishi kama huyu wa chini huko. Yaani unakuta confusion. Na hivyo vitu vyote vinaondoka kwa wewe kumjua Kristo. Na ndio maana unaweza kukuta mambo mengi, amezungumza mambo ya msingi sana. Unaona, unakuta kwenye familia, unakuta mtu amesoma sana, lakini kuna roho zinamrudisha nini? Nyuma, kile kiwango cha chini. Alafu siri moja nimekuja kuigundua kwetu sisi ambao tunamjua Bwana, Mungu anataka kututumia sisi kama lango la kusaidia familia yote. Sasa wewe inabidi lazima uhudhurie mafundisho kama haya, alafu uyaelewe kwa kina. Usiende na mihemko. Usiende na nini? Na mihemko. Hapana. Kama mtu anakuletea hela, anakuletea samaki, na mtu anayekupa ndoano, mtu mzuri ni yupi? Anayekupa nini? Ndoano. Na huyu mtumishi amewaletea nini? Ndoano. Au mtaka ndio iwe, oh haleluya, wale walio maskini wote ndio hapa, nyanyua simu yako hapo, kuna hela itaingia. Sasa hata hela itakayoingia kwenye simu itasaidia kujenga. Huyu inawezekana namba zangu anazijua, alafu ananirushia pengine 2000, 3000. Siwezi kuingilia. Mimi nina mpango wa kujenga nyumba ya milioni 200. Sasa hiyo utaipata kwenye simu? Hiyo lazima ufanye nini? Kazi. Na TRA waone kabisa ngoma inakwendaje. Mungu hawezi kushindwa kukupa hela ya miujiza, anaweza akakupa, lakini ukiambiwa ujieleze, si ndio nakamatwa kwenye kutakatisha nini? Hela. Mungu anambariki mtu wake fedha halali, hata TRA wakija wanaona kila kitu kimesimama. Watu wote ambao Mungu alipanga kuwatumia, watu wote ambao Mungu alipanga kufanya nini? Kuwatumia. Kwanza aliwawezesha kiakili ili kutengeneza maisha. Mimi nawaambia kweli, kanisa la Mungu leo Tanzania linahitaji mafundisho. Na nimekuja hapa kutega signature. God bless you so much.
Amen. Amen.
Ni ngumu sana mtu kuja kukufunda. Amen. Kufunda kukueleza hapa hiki, hiki na hiki. Sasa unataka mtu tu aje, bwana wewe miguu yako unatembelea miguu ya marehemu. Sasa unaanza kumtukana marehemu, alishakufa ameoza siku nyingi kule. Kwa nini unawatafuta waliokufa katikati ya walio nini? Walio hai. Kwa nini? Kwa nini? Na Mungu anasema watakatifu walioko duniani ndio walio nini?
Ndio sisi hapa, ndio miungu iliyobakia, miungu iliyobakia. Sasa Mungu huwa anakwenda na kanuni. Haya ni mambo yako Mungu. Sasa ukikaa na mafundisho ndio utaelewa. Alafu usijidharau kujiona wewe ufai. Hudhuria mafundisho kama haya, utapita kwenye track. Utapita kwenye track. Lakini hii ya kutaka tu unaambiwa na mtu anakuambia ndio ninakubeba kwenye mlima huko, achana na mlima, shika mafundisho. Shika mafundisho. Yesu mwenyewe alienda mlimani mara hii moja, alienda nyikani, nyingine zote alienda bustanini. Alienda wapi? Bustanini kuomba. Hakurudi nyikani. Kule kuna nyoka, kuna vitu vya ajabu. Na kipindi kile ameenda kule nyikani, alikuwa hana nyumba. Alikuwa hana nyumba. Akasema kabisa, ndege wana viota vyao, mbweha wana mapango yao, mimi sina. Lakini baada ya muda ulivyoendelea tu, si alipata kwa kulala mpaka kwenda Zakayo alifika. Hakwenda tena nyikani. Alikuwa anakwenda wapi? Bustanini. Lakini kwa wewe kama huna nyumba, unaweza ukaenda kabisa Duluti, ukaenda wapi, lakini ile haikusaidiwe kuongeza nguvu. Nguvu zako ni wewe kulijua neno na kuhudhuria mafundisho kama haya. Ndiyo unapata nguvu za Mungu na ndipo unapoweza kufanikiwa. Naomba usinimiskoti, sipingi maombi, nataka kuboresha maombi yako ili Bwana aweze kufanikisha na Bwana aweze kukuinua. Maombi yana sehemu yake na kazi ina sehemu nini yake. Ukiyashika hayo, maisha yako yatabaki yalivyo. Mimi nashukuru sana Bwana kwa kufika hapa. Najua utaenda kumalizia. Nilisema tu pamoja nina majukumu mengi, lakini nifike alau dakika 5 tu. Nilikueleza hapo. Nimshukuru Mungu kwa ajili yako, lakini naomba mumshikilie mtumishi wa Mungu. Tena ikiwezekana mumzuie asiondoke mji huu. Umenielewa Bwana? Asiondoke huu mji. Jina la Bwana libarikiwe. Asiondoke huu mji. Nakumbuka Paulo kuna sehemu nyingine alikuwa anakwenda kwa uhitaji wa pale, aliongeza akakaa miezi 3. Au amsome Biblia? Amsomi. Alikwenda sehemu nyingine akaingia kwenye darasa la Tirano akakaa wiki 6. Yaani unaangalia ule uhitaji, the need of the people. Unaangalia ule uhitaji alafu unakwenda nao. Kwa maana Mungu haangalii quantity, anaangalia quality. Mimi ninachojua Mungu anakwenda kuwasaidia kwenye njia tofauti. Huyu mtu msimtimue hapa. Sema amena. Azunguke, lakini hapa lazima hesabu ni one of the big center. One of the big center. Mimi nataka nimshukuru Mungu, alafu ni mwache mtumishi anamalizia, lakini nasema ninawapenda. Nataka sema mko sehemu sahihi. Na ninajua Mungu atakwenda kuwabariki. Na neema ya Bwana izidi juu yenu. Na hiki kitu si bure. Huyu mtu kama ana mpango wa kutoroka huu mji, mwambie hapana, huu mji unakuhitaji. Unafahamu siku hizi tumekuwa na mahubiri mengi sana ya mihemko mihemko. Acha jamani, tutoke kwenye mihemko tuje kwenye skill and understanding. Hapa ninapoona hata vijana watazimia na kuchoka na wanaume vijana wataanguka. Hii lazima tuangalie. Hii, this is a very great vision. Na mimi nimeshaona, nimezunguka sana kwenye East and Central Africa, nimeingia mpaka South Sudan, nimeona mahitaji ya watu na mimi nimeshakutana na mafundisho ya kila nini aina, mpaka mwingine unakuta anahubiri mpaka mate anatoa, baadaye unasema tu Mungu tusaidie. Lakini kwa sababu Yesu anahubiriwa, potelea nini mbali. Yaani unaona kabisa potelea mbali. Nasema haya mafundisho yamekula munyu, yamejaa kina. Naomba mumwangalie mtumishi wa Mungu na mtabarikiwa. Nataka nimshukuru Mungu. Baba Mungu, ninakushukuru kwa wakati mzuri ambao Mungu ulionipa kuweza kusimama mahala hapa katika Mlima wa Neema na Utukufu Ministry, ambapo hii ni vision ambayo umeiweka juu ya mtumishi wako kwa kizazi hiki tulicho nacho. Ninaomba Mungu huduma hii ikapate kusambaa Tanzania nzima. Neema yako iende na hii huduma ikapate kuwa chanzo cha kutajirisha watu, kwa sababu watu wanaenda kuupata ufahamu wa kukujua wewe.
Ukambariki mtumishi wako katika njia tofauti. Najua kazi hii inahitaji a big sacrifice na inahitaji fedha. Ninaomba ukamfungulie milango ya fedha, ukawainue watu watakaosimama na mtumishi wako, na mtumishi wako kazi yake ikapata kuwa nyepesi. Vision hii ambayo anayo mtumishi wako, ninaomba Mungu ukaizidishe na kuiongoza. Ninauliza outstanding favor na apostolic grace ikapate kuwa juu ya mtumishi wako, na kila atakalolitamka likapate kuwa, atakalolisema likapate kushuka mbele yake, favor yako ikapate kuwa mbele yake, ukampe kibali cha hali ya juu, nyuma yake ukampe ulinzi na juu yake baraka, na kila atakachokiamuru kikapate kwenda kuwa. Ninakushukuru Mungu kwa ajili ya neema na utumishi ulioweka ndani mwake, na ninashukuru kwa haya mafundisho yaliyokolea munyu. Ninaomba mtumishi wako huyu akawe baraka katika nchi ya Tanzania na nchi jirani na dunia kwa ujumla. Ninakushukuru kwa sababu imekuwa, katika jina la Yesu Kristo, amen. Watumishi wa Mungu, Mungu awabariki sana. Amen. Nimebanwa na jambo fulani, lakini nataka tu mtumishi wa Mungu aweke beneficial. We are together. Na tena naomba kwamba mkasimame imara, kuna mambo makubwa yanakuja mbele yenu. Nasikia, nawaona mamilionea, naona millionaires. Alafu usiangalie kivuli, sema amina. Hapana. Kuna usemi mmoja wa Meru wanasema, ukitaka kunywa maziwa usiangalie miguu ya mkamuaji, angalia kilichobebwa. Kiangalieni kilichobebwa. Sema amen. Kiangalieni kilicho nini? Kilichobebwa. Watu wengine hawawezi kujua ni nini, lakini nyinyi mnakijua. Na ndio maana mmetoka kwenye majengo yenu mmekusanyika mahala hapa. It is not in vain. Naomba Mungu akawazidishe na kuwainua. Mbarikiwe na Bwana.